Nai Official, mnyama mkali, inakuwaje?
Ah, yeah, sure.
Uko fresh?
Niko poa, sio?
Okay, mimi niko poa. Anyway, hongera sana. By the way, leo ume create kitu chako ambacho unakiita Piskali. Tuambie kuhusiana na Piskali.
Ah, nashukuru sana. Piskali ni usiku ambao unaandaliwa na The Base. So mimi kama msanii ambaye natakiwa kuwepo kwenye invitation kwenye kazi hiyo, kwa hiyo ndio maana niko hapa, of course. Yeah.
Tuambie inahusu nini hasa? Umekuja kuperform kama artist au ni?
By the way, I'm artist na usiku wa Piskali, unajua ili neno la Piskali imetrend sana. So watu wanatumia fursa kufanya kitu kama hicho. So najua kuna Piskali, najua kuna Wanyamwezi wakali, Wanyamwezi kama hao madem zao wanakuwa ni mapisi. So leo tumekuja, yeah, leo tumekuja kuenjoy nao. Understand, eh? Yeah.
Sawa, leo unakutana na washikaji zako, rafiki zako, by the way ni, na umekusanya watoto wakali wote wa mjini na ni moja kati ya kitu ambacho pia kimemfanya leo Nai Official awepo hapa. Kitu gani na kigezo gani ambacho pia tunaangalia kwa Piskali? Najua unaweza kutueleza maana ya Piskali.
Piskali ni msichana mzuri, mrembo, as you see. As you see, mtu mwenye muonekano mzuri. Huyo ndo Piskali, as you see, shape nini, you know. Wanyamwezi wanapenda Piskali, ndio maana wako hapa, au vipi? Yeah.
Tumeona post ya Moni Central Zone kwenye Instagram, ameandika barua moja kubwa sana juu ya wewe ambavyo una perform kwenye performance zako. By the way, uli perform Dodoma and today, sijui kama utaperform pia ngoma zake leo. Amekupiga beat kidogo kwa jinsi ambavyo umekuwa ukiperform nyimbo zake. Unaizungumzaje kuhusiana na hii?
Sawa, mimi sio kwamba na perform nyimbo zake, ilitokea nilikuwa nafanya show Dodoma, so bahati mbaya DJ akaplay akati nashuka akaplay ngoma ya Moni ambayo mimi kipindi nashuka, so na watu wakawa wanashangilia kwamba mimi niimbe, so ikawa ni kushow love, ndio maana nika perform, lakini sio kwamba mimi na perform ngoma zake, yeah.
So far aliandika kwenye Instagram akasema kwamba uongozi wako uzungumze. So far umeshawasiliana na Moni labda kwa kuhusiana na hiyo issue?
Sijawasiliana naye, nitawasiliana naye nini? Sikasema uongozi kiukweli wameona na walimind, lakini niliwaelewesha kwamba shida ni kwamba mimi sio kwamba nimeenda tu nikafika stage nikachukua kamera nikaanza kuimba nyimbo ya Mono.
Zungumzia uongozi wako.
Imetokea bahati mbaya, watu walikuwa wanataka niimbe na DJ aliplay ngoma, so mimi sina roho mbaya wala sina kinyongo na mtu, ndio maana nikaimba. So fresh Kinyamwezi bro. Yeah.
Hujampigia simu labda?
Nampigia simu nataka nini? Yaani nampigia simu ya nini?
Bado unaendelea unatamani kuendelea kumsupport?
Ah, hapana kaka, tafadhali. Tafadhali. Na naimba nafanya nini? Na support nini? Hamna.
Sawa. Umeonekana uko close sana na Wasafi, Diamond Platnumz, Simba, na imeonekana kwamba Nai ukaribu wako na Wasafi hawakusupport kwenye mziki wako kivile, sio kivile wanakupa.
Nikwambie mimi nyimbo yangu, nataka nikwambie nikurekebishe kauli yako. Nyimbo yangu mimi nimetoa, one of the star walio support Diamond ameposti nyimbo yangu. Tukiachana na hivyo, mimi nyimbo yangu ilikuwa ina wiki, lakini nimepewa show kwenye Wasafi Festival. Umeelewa? Na mpaka juzi nimepewa tena show kwenye Wasafi Festival na nyimbo hiyo moja. Ni msanii gani ambaye nyimbo yake ina wiki mbili ana show? Hayupo. Kwa hiyo support ya WCB kwangu ni kubwa na I appreciate that.
So kitu gani special ambacho pia Wasafi walikiona kwako wakakupa show una ngoma moja?
Mimi hata kabla sijaanza kuimba kwenye majukwaa ya Wasafi napanda kama special appearance. Kwa wao wana kitu wanachokiona kwangu. Mimi naweza nisikione lao wanakiona. Yeah.
Sawa. Tangu ume break up na Moni haujaonyesha mahusiano yako. You still single?
Yeah, I'm single. Yani na date nini? Niko single bado nakula ujana.
Wewe ni Piskali na tutegemee labda tungemuona naye labda tayari ameshakuwa na mtu ambaye yuko kwenye mahusiano naye.
No, not easy kama watu wanavyofikiria. Huwezi tu kutoka kwenye mahusiano ghafla ukaingia kwenye kudate, sio rahisi. Kwa hiyo bado kidogo tunajitafuta. Yeah, tunakula bata, tuna enjoy. Sasa Piskali unakuwaje tena mambo ya dating jamani, mara uendi wapi? Umefungiwa? Hapana.
Vigezo gani vya mwanaume ambaye unamhitaji sasa hivi?
Kwa sasa hivi sihitaji mwanaume.
Kwa nini?
Nahitaji hela kaka, yani vitu kama hivi ndio vitu vya msingi. Uongo. Hivi ndio vitu vya msingi, yani bado tuna ball, yani bado tuna unyama mwingi nini? Umeelewa? Yeah.
Okay, mwaka jana ulitoa ngoma yako ya kwanza Size Yao, au sio? Ni ngoma ambayo pia ilienda viral sana. Ulikuwa na backup ya watu kama Ice Kids na Sanja, na watu walitamani labda mwaka huu ungekuja na ngoma yako nyingine, labda ungekuja na back to back. Uone kwamba unasema kwamba Nai labda Size Yao walibahatisha. So 2021 Hatujaona ngoma yoyote kwamba maybe labda Nai kama
Ngoja niwafurahishe maana hapa penyewe nimetoka location kushoot. So nimepitiliza hapa na ngoma mpya na msanii mkubwa tu, so watu wa get ready. Yaani wiki hii naachia dude. You understand?
So wewe utakuwa unafanya collab tu, utuonyeshe uwezo wako Nai.
Na nyimbo nyingi ambazo nimerekodi peke yangu, ila tu nimekuibia siri hii kwamba kwa sababu ni tayari nafanyika wiki hii, so yeah hivyo.
So far tutegemee leo performance kubwa sana kwenye usiku wa Piskali.
Yeye niko na mtu mbaya msiba la anaipiga yope kama Wasafi.
Si balaa inakuwaje?
Ah, kama kawaida bro, kama kawa.
Shwari eh? So far leo tumekuona kwenye usiku wa Piskali, tuambie kuhusiana na balaa ambalo utaenda kulionyesha leo kwenye stage.
Haya kabisa, leo kuna balaa humu ndani. Unajua alinipigia simu dada yangu Official Nai kwamba anakualika katika usiku wa Piskali. Kaambia usijali dada, nitafika kwa support yako, na nimefika na msapoti. Kwa hiyo nitakiwasha hapo ndani
Leo lazima tukiwashe leo. Tunaipiga yope kama Wasafi.
Huo ndio shemeji yetu.
Nakuja? Hapana. Tunaheshimiana sana au mwanangu, tunaheshimiana sana bro.
Sawa, anyway, ulitoa nyimbo yako mwaka jana na ilienda viral sana ambayo ulifanya na Mario, au sio? Hatujaona nyimbo yoyote ambayo umeachia 2021 ambayo inaweza compete na ngoma ambayo ulitoa mwaka jana ambayo ulifanya na Mario.
kabisa. Ngoma zipo kwa sababu kila kitu kinaenda na process. Kila kitu kinaenda na ratiba, ngoma zipo. Kwa watarajie kwenye mwezi wa pili hivi mwanzoni naachia misumari kama yote, tutapiga tena yope kama Wasafi
Nakubali. Pia tuna collaborate.
kabisa.
Collab mnaimba singeli au?
Ah, yeye. Ah, mtajua kwani hip hop na singeli sister mechi tu unyama.
Hamna msanii mziki yote unaimba mixer.
Unaweza nikamchana
Na unaweza kashangaa likatoka rege hapa
labda yeye akachana afu mimi nikapiga yope ile na kuja hivyo Kinyamwezi.
kabisa. Kinyamwezi.
Eh.
Amekuvalisha nani leo Nai?
Kiukweli hizi nguo nimeshona mwenyewe, gharama sana jamani. Usinifanyie hivyo.
Gharama kiasi gani na hiyo official? Tuambie hizo gharama ni kiasi gani?
Kiukweli nisiwe muongo. Hii nguo haichukui milioni 1.5 na kila kitu. Ni kwenye haizidi na nusu. Yaani hapo katikati tunacheza.
Milioni 1.5.
Yeah, of course.
Kichwani hapo
Sasa ndo full kaka, yani makeup kila kitu.
ambao Jonijo haya.
Johnny Joe hair, makeup by Nai Beauty. You understand? Kope kama ufagio Kinyamwezi. Tunafagia tu.
Juzi kati tumeona Gigi aliperform na nguo ambayo sio nzuri kimaadili na imepelekea pia Gigi kufungiwa. Unajifunza nini kupitia kile ambacho pia Gigi imemtokea? Na by the way leo una perform leo, tunategemea kuona performance.
Mbona nguo yangu ya heshima kabisa. Nguo yangu ya heshima. Basi nazingatia mazingatio kwa sababu ni kuzingatia maelekezo au vipi? Maelekezo yanafuatwa.
Ambalulu alimpa pole mshikaji wake kutokana na tofauti walizonazo, yeye kaweka kando pembeni tofauti zao. Kwa nini wewe hujampost kumpa pole maybe Gigi?
Nani? Yeah.
Amefungiwa, unatakiwa umpe pole.
Jamani tuka interview.
Bado unamkataa.
Sina mshikaji wangu wewe, washikaji zangu.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi.